Oh yes, oh yes. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Good morning. How are you this morning? I hope uko salama na Mungu ametembea pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Na kukaribisha mahali popote ulipo asubuhi ya leo, na ni matumaini yangu ya kwamba uko salama na Mungu amekulinda na amekuwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu nafahamika kama Pastor Sammy Mwangi. Ninampenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa. Amekuwa Mungu mwaminifu katika maisha yangu, nami ninamtumikia kwa wakati huu, maana hivyo ndivyo Mungu amependelea na ikawe. Na kwa hivyo asubuhi ya leo ningetaka nikakuletee neno la Bwana ambalo amelitia katika moyo wangu, na najua ya kwamba tunaenda kubarikiwa asubuhi ya leo. Na kwa sababu ya wakati singependa tukaweze kuongea sana, ningependa tukaweze kuingia katika maombi ili na tukaweze kuwa na wakati mzuri wa kusikia neno la Bwana. Kwa hivyo naomba tukaweze kutulia ili tukaweze kuomba na tukaweze kupata ruhusa ya kuwa na wakati mzuri katika meza ya Bwana. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana, ninakuinua, ninasema ni asante. Wewe uliye mwema kila wakati, wewe ambaye unatupenda, wewe ambaye unatujali, wewe ambaye umetupatia nafasi ya kuwa uhai siku ya leo. Tunakuinua Bwana na tunasema ni asante, maana Bwana umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Si ni wewe Bwana umetulinda hata usiku wote wa giza, Bwana ukawa pamoja na kila mmoja wetu, ukaweza Bwana kututunuku na baraka ya kuona siku mpya. Tunaunganika hapa Bwana ili tukaseme ni asante kwa ajili ya matendo yako na kwa ajili ya baraka zako katika maisha yetu. Ni matumaini yetu ya kwamba siku ya leo na asubuhi ya leo Bwana unaenda kunena na moyo wa mmoja wetu, unaenda kunena na maisha na kila hali, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeweza kuomba na hata kuamini. Mtu mmoja na aseme amen and amen and amen. So may God bless you, may God do you well. From wherever you are watching me, I want to take this opportunity once more to welcome you in the mighty name of Jesus. Na niseme ya kwamba wewe ni mbarikiwa, wewe ambaye umechagua kuwa hapa siku ya leo, wewe ambaye umechagua kunifuata siku kama hii, nikwambia ya kwamba Mungu anakupenda na Mungu anakuwazia mawazo mazuri na bado hajasahau na wewe. Inaweza kuwa katika wakati huu ninapozungumza nawe unapitia katika kipindi kigumu, unapitia katika hali ambayo imefanya moyo wako ukaweze kuinama, lakini nimekuja ili nikakuhakikishia ya kwamba Mungu aliyeniita ni mwaminifu. Nimemwona akiwa mwaminifu katika maisha yangu, na ninatumaini ya kwamba hata katika hiyo hali Mungu anaenda kuaminika, Mungu anaenda kutenda jambo ambalo litafanya kujulikana ya kwamba kuna Mungu ambaye unatumikia, kuna Mungu fulani alitumikia, na huyo Mungu ndiye amepigania wewe katika jina la Yesu Kristo. I want to speak about a promise of victory. You know, my brother, my sister, katika maisha ambayo tunayoishi, tunaishi katika kupigana, tunaishi katika kung'ang'ana, tunaishi katika nyakati ambazo tunapitia vipindi vigumu. Na kwa hivyo wakati mwingine hata igawa sio vita zile tunaita physical fights, kuna wakati tunajipata tumepigana vita vya imani ama vita vya kiroho, na kwa njia ya imani tunapata ushindi. Na maandiko inasema a promise of victory. We are going to read from the book of Isaiah chapter 43 and verses number 1, and the Bible says, "But now the Lord who created you, O Israel, says, Don't be afraid, for I have ransomed you.
I have called you by name. You are mine. Verse 2 says, when you go through deep waters and great trouble, I will be with you. When you go through rivers of difficulty, you will not drown. When you walk through the fire of oppression, you will not be burnt up. The flames will not consume you. Verse 3 says, for I am the Lord your God, your Savior, the Holy One of Israel. I gave Egypt and Ethiopia and Seba to Cyrus in exchange for your freedom as your ransom. Others died that you might live. I traded their lives for yours, because you are precious to me and honored, and I love you. Verse 5 says, don't be afraid, for I am with you. I will gather you from east and west. Praise the name of the Lord. Maandiko inatuzungumzia asubuhi ya leo, na nimekuambia ya kwamba Mungu amenituma na hili neno nikuambie that there is a promise of victory. And you know, when we are living on this earth, every other day, if you ask people, there are people who are fighting battles that can be seen. There are people who are fighting battles that cannot be seen. And so they find themselves so much frustrated, and they feel like giving up because of what they are going through. And that's why, karibu sana my sister Shigoge, you are saying you are there. Mungu akubariki na akutende mema. That God starts by confirming. You can put your name where God is using Israel, because God knew that such a time will come. Ama wakati kama huu utafika, wakati ambapo utasikia ni kana kwamba kuna mambo ambayo haiendi vile wewe ungeweza kufikiria. Na maandiko inasema, don't be afraid for I have ransomed you. You know, to put a ransom ni mtu ambaye ako katika hali ya mateka ama ameshikwa mateka na unalipiwa ile gharama. So sometimes we find ourselves in situations whereby we need to be bailed out. Praise the name of the Lord. Tunajipata katika hali ambazo ni kama tuko mateka wa mambo fulani, na Mungu anasema ya kwamba mimi nimeshakulipia ile gharama. Praise the name of the Lord. And he says that I have called you by name. So here there is no guessing about your name. God knows your situation. God knows your battle, my brother. God knows what you are going through, my sister. He says that you are mine when you go through deep waters and great trouble. God knew at one point in this life, we will be going through difficulties. We will be going through troubles because we live a real life where we go through turmoils of this life, where we go through great sicknesses, where we go through great disappointments. Bwana Yesu na asifiwe. I will be with you. God is promising. And that is why he is promising us victory in all our battles, that because he knows us by our name and he will accompany us. He will be with us, even if it means that we have gotten into a river of difficulties. If you turn left, turn right, turn at the front, and you go backward, you find there is trouble everywhere. There is difficulties. If you sit with people nowadays, ask them what is going on. They will tell you, things are very tough. Things are very difficult. I cannot get it. Praise the name of the Lord. The Bible continues to say, when you walk through the fire of oppression, my brother, my sister, we live in such a society. We live in such a world where there are oppressions right, left, and center. Watu kupata haki yao imekuwa vigumu sana katika hii maisha. Tunafinywa na serikali. Ukiongea na wale wameajiriwa, wanakuambia wamefinyiliwa. Ukiongea na wale wako katika biashara, wanakuambia wamefinyiliwa. Ukiongea na wazazi, ukiongea na watoto, kila mahali, kila mtu anasema I am oppressed.
Praise the name of the Lord. The Bible says, even if you walk through the fire of oppression, you will not be burned up. The flames will not consume you. For I am the Lord your God, your Savior. So our God is our Savior. And that is why he is promising us a victory in whatever we are going through. Listen here and listen good. You might be going through a certain health condition. You have gone to one doctor to the other, and they have told you, listen here, man, it is not going to work. Things are becoming tough every day. You are feeling like, okay, doctor, just tell me it is over because I feel I'm giving up. Praise the name of the Lord. But our God is saying, even though that is the situation, He is your God and He is your Savior. He is there to make sure you have victory in that sickness. You have victory in that marriage that is full of trouble. You have victory in that business that is almost sinking down. You have victory in that ministry where you feel like you're almost giving up. He is there to give you victory even in that farming that you feel you have tried very many times and it is not working. He continues to say, I gave Egypt and Ethiopia and Seba to Cyrus in exchange for your freedom. Imagine, it is God who paid the price for your freedom from the devil's kingdom, that he may have you and have you because he wanted you to become his. Praise the name of the Lord. So he is not guessing about you. He knows you. He has paid the cost. He created you. He told Jeremiah, I knew you before you were formed in your mother's womb, and I called you to be a prophet to the nations. Listen, my brother. You may be going through fire right now and you're saying, man of God, listen. You don't know the situation I'm in. I am almost giving up. I feel it is good and now I even take my life away. Listen and listen well. Kuna Mungu ambaye huangalia kila hali. Kuna Mungu ambaye alijua ile siku ulizaliwa. Kuna Mungu ambaye anajua yale unayopitia siku ya leo. Kuna Mungu anayejua mahali utakapokuwa kesho. Haijalishi kile wewe unajua, but where the man's knowledge reaches the end, this is where God start operating. Unajua wakati mwingine tunachukulia vita, tunaanza kupigana sisi wenyewe, tunaanza kufanya kwamba sisi tunaelewa ni nini kinafanyika, lakini maandiko inasema ya kwamba it is God himself who will come for our rescue. So we need to trust this God. We need to wait upon this God. We need to call upon his name. Even when things seems not to be working, we have an opportunity to tell God, this is what I want. This is what I'm trusting. Hata kama hali haionekani kama itakuwa sawa, I am ready to trust you. And the Bible says others died that you might live. Imagine, he gave his only son because of you and I. So God cannot just allow you to be consumed, to be finished, because he is fighting our battles. Inaweza onekana ni kana kwamba mbingu imekunyamazia. Inaweza onekana ni kana kwamba mbingu ni kama hakuna kitu kinaonekana. My brother, my sister, I came to tell you this morning, there is a promise of victory.
In whatever battle you are going through, in whatever situation you are going through, there is a promise of victory. God is working something behind the scenes. Watu wanaweza kuwa wamekucheka, watu wanaweza kuwa wamekukejeli, watu wanaweza kuwa wamesimama wakasema huyu ameisha. But I have come to tell you this morning, our God is faithful. Our God knows us. Hallelujah. And he has promised us a victory because he is a faithful God. Watu wanaweza wakakuasi, watu wanaweza wakakuacha, lakini huyu Mungu ni mwaminifu. Huyu Mungu ambaye ninayekuambia kuhusu asubuhi ya leo ni Mungu ambaye akisema ninakuja, bila shaka anakuja. Praise the name of the Lord. Bottom line, hata kama hali iko namna gani, elewa ya kwamba kuna Mungu anakupigania. Elewa ya kwamba kuna Mungu ambaye amesimama kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo, na wewe utashindana, maana Mungu amesema ya kwamba amekuachia that promise of victory. Unaweza kuwa uko katika madeni, unaangalia upande wa left, right, left and center, huko mbele na nyuma, juu na chini, unaangalia unaona hakuna jambo linafanya, lakini God is promising us a promise of victory in whatever battle that you are fighting. It might be seen by people. Others are secret battles. They are called silent battles. People never know what we are going through. Maybe in your mind you are going through a lot and you are saying, I am almost giving up. God is promising you victory this morning in the mighty name of Jesus. It doesn't matter kile kimekuwa kikikufinya, kile kimekuwa kikikusumbua, lakini there is a promise of victory in the mighty name of Jesus. Let us pray. Our Father and our God, we want to bless you this morning. We want to honor your name, for you are faithful to us. Thank you for this opportunity to hear from you. Our Father and our God, you have promised us victory. Some of us here, my God, we are going through battles, battles that can be seen. Others, we are going through battles that cannot be seen. We have reached our dead end. And Lord, we are almost giving up. But thank you because of your word this morning. I send this word to your people, those who are at the verge of giving up. My Father, that you may come to their rescue. You have said that even though we walk through the darkest valley, you are with us. You are our Savior. You are our healer. You are our blesser. You are our comforter. Lord, I pray that in whatever situation that we might be in, that you may come through for us, that you may fight for us because you are faithful. Thank you because of this man. Thank you because of this woman who was almost giving up. But because of this word, my Father, you are reviving their hope. You are reviving their faith in the mighty name of Jesus. I declare victory in every situation, be it marital, be it health, be it financial, be it whatever it might be called. But I declare victory over it in the mighty name of Jesus. Those who have been oppressed, my Father, I declare victory over their oppressors, O God, in the mighty name of Jesus. You are faithful, God. Thank you because you are doing it for us. Thank you, my Father, because you are fighting for us. In the mighty name of Jesus. Fight the battles of our spouses. Fight the battles of our friends. Fight the battles of our parents. Fight the battles of our siblings. Fight the battles of our places of work.
My Father and my God, fight the battles of our places of worship. My Father, I pray that you fight the battles of even this ministry. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu kapiganie kila mmoja wetu kadri na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi kwa wale wamefinyiliwa na mapepo, kwa wale wamefinyiliwa na magonjwa, kwa wale wamefinyiliwa na madeni, kwa wale wamefinyiliwa na afya. Oh my God, my Father, have mercy, have mercy. Have mercy upon your people. Have mercy this morning. Have mercy, my Father and my God. Katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni Sunday ya tatu ya huu mwezi Bwana, ninatangaza ushindi wako katika maisha ya watu wako, katika kila hali ya watu wako Baba. Ninatangaza ushindi wa ajabu, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Mtu mmoja aseme amen and amen and amen. May God bless you. May God do you well. Mungu na akawapiganie kila vita ambayo unapitia. Wacha Mungu akakupiganie katika jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu ya kwamba neno limekufikia. Wacha hili neno ukazidi kuliombea, likazidi kufanya kazi katika maisha yako, na bila shaka Mungu atazidi na kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Ninakupenda na huwa nakuombea. Majina yangu ni Pastor Sammy Mwangi. Namba yangu iko pale katika profile, ama ukitaka unaweza ichukua hapa 0768 999 721, 0768 999 721. Tunaweza tukawasiliana ukiwa na hali ambayo ungeweza kutaka tukajadiliane na pia tukaweze kuomba pamoja. Tutaomba. Mimi huwa silipishi maombi, tunaamini Mungu tu pamoja, tunaomba. Akitenda sifa na utukufu ni kwake, maana ni Mungu mwaminifu. So ukabarikiwe na Bwana na ukakuwe na Sunday nzuri. Na ni vizuri watu wa Mungu, ukiwa uko mahali unaweza kwenda katika nyumba ya maombi, hakikisha ya kwamba you belong somewhere. Hii maneno ya kukaa nyumbani anga kusema nilikwazwa na huyu, nilikwazwa na yule, elewa ya kwamba maisha ni yako na hata relationship yako na Mungu ni personal. Hakuna mtu imeshikanishwa naye, haijashikanishwa na askofu wako, haijashikanishwa na reverend wako, pastor wako, priest wako, nabii wako, hapana. Hata kama nani alikukwaza, hakikisha ya kwamba haujakataa kwenda katika ushirika, maana walikataa kukutana wakaisha. Maana wakati tunakutana katika ushirika tunatiana moto, tunatiana nguvu na tunaweza kuendelea. So may God bless you. Have a good day, na nawapenda sana katika jina la Yesu Kristo. Bye bye.